Mungu wetu, Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 11 katika mafungo yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Mabibi na mabwana, ninawakaribisha katika utume wa neno la Mungu tena siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, asubuhi ya baraka, ibada hii ya Morning Glory, katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Neno kuu linalotuongoza katika kipindi hiki chote cha Kwaresma na katika semina yetu ni kutoka kitabu cha Hagai, ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Consider your ways, consider your ways. Na tafadhali, tuna mada inayozungumza juu ya nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Discipline is destiny. Na tunaongea leo juu ya kichwa kidogo, subtitle inayosema nidhamu ya maisha, life discipline. Tuna nidhamu mbalimbali ambazo tutatembea nazo tukiangalia baadhi ya nidhamu mbalimbali. Lakini hapa tutaangalia juu ya nidhamu ya maisha, nidhamu ya maisha. Na ninaona huyo aliyenukuu somo ameshindwa kunukuu mistari, lakini ninaomba usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Kama unaandika uandike pamoja nami. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu na kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme, wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu, mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamuita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilotendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akamwagizia watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Na neno la pili kutoka kitabu cha Mathayo ule mlango wa 10. Neno la pili kutoka kitabu cha Mathayo ule mlango wa 10 mstari wa 16 mpaka wa 20.
Mathayo 10:16 mpaka 20. Mathayo 10:16 mpaka 20. Neno la Mungu linasema hivi: Angalieni mimi na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hao watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Utubariki kwa pumzi ya neno lako daima. Useme nasi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Nidhamu ya maisha, life discipline, ndio mada yetu ya asubuhi ya leo. Mada hii ni ndefu na ni mada iliyosheheni mambo mengi yanayohusiana na maisha yetu. Hapa tunasema juu ya adabu ya maisha. Maisha yana adabu yake. Yaani maisha kama yalivyo yana discipline yake. Na kuna mambo ambayo ni ya msingi katika maisha ya kuchukua tahadhari. Na suala la msingi hapa, kama unaandika, jambo la kwanza ni tahadhari gani ulionayo au unayochukua kwa ajili ya maisha ya ndoto ulionayo. Narudia, ni tahadhari gani ulionayo au tahadhari ipi unayochukua na ni ambayo inakujengea adabu kwa ajili ya maisha ya ndoto ulionayo. Adabu ya maisha. Na kimsingi hata kabla sijaendelea kufundisha ni kuonye tu kwamba usiyakosee maisha adabu. Kuna watu ambao wameyakosea maisha adabu, na unaweza ukapita kwenye majuto mengi sana kwenye maisha ya kwako, kwa sababu kwa mara moja au mara mbili au mara kadhaa kwenye maisha yako umewahi kuyakosea maisha adabu. Maisha ni kama, kwanza ni nafasi ambayo mtu anapewa kuishi mara moja duniani. Miaka yako imehesabiwa, una muda kama wa MB, kama ilivyo MB ambazo mnazitumia kwenye internet, na una kifurushi cha maisha ya kwako. Na maisha ndiyo yana thamani sana. Muda ambao Mungu amekupa wa kuishi juu ya uso wa nchi una thamani kubwa sana. Sasa unayo hiari ama ya kuongeza maisha yako au ya kuyapunguza, na ni tahadhari ipi ambayo unachukua kwa ajili ya ndoto na thamani ya ndoto, the value of your dream, namna unavyo value dream yako, ndoto yako, vision yako na maono ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yako. Last week tumezungumza juu ya sexual transmission curse na tumeangalia jinsi ambavyo kuna laana zinazotokana na zinaa. Na hapa ni habari ya Ibrahim. Mara mbili Ibrahim jambo hili limemtokea, njaa, njaa kabisa juu ya uso wa nchi. Katika hicho kitabu cha Mwanzo nimesoma, na akaondoka kwenda Misri kama mkimbizi kwa ajili ya njaa. Na kwa sababu mke wake alikuwa beautiful girl, alipofika njiani akachukua tahadhari kwa sababu ya ndoto aliyonayo ya kulizaa taifa la Israeli, ambaye Mungu amemwahidi ya kwamba yeye ni baba wa taifa la Israeli. Kwa hiyo akawa amechukua tahadhari njiani, akamwambia Sara mkewe, ukifika huko kwa Wamisri, ninawajua hawa watu hawana discipline, hawana adabu, na wataniua mimi, alafu watakuchukua wewe. Waswahili wazuri wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili.
Sasa ukifika useme wewe ni dada yangu, usiseme mimi ni mume wako, ili niweze kuishi, kwa sababu ndoto inategemeana na maisha, na ninajua Mungu atakupigania. Biblia inasema walipofika Misri ikawa hivyo hivyo. Wale wa Misri kitu cha kwanza walichoona ni yule mwanamke. Kaenda kwa msifu kwa mfalme Farao. Farao akaitisha kwamba yule mwanamke achukuliwe. Na kama angesema Ibrahimu ni mume wangu, angeuawa. Alipoenda, Biblia inasema na katika vitabu vya mfafanuzi vya theolojia vinasema malaika wa Bwana wakaenda kule katika nyumba ya Farao, wakampiga Farao kwa mapigo makuu. Biblia ndivyo inavyosema, mapigo makuu. Siku zote ukitamani na ukatembea kwenye roho ya zinaa, ujue nyuma yake kuna miungu. Yaani lazima kuna miungu na mapigo ambayo yanaambatana na kile kitendo ambacho umekifanya. Na mimi leo sizungumzi hayo, nimeongea wiki iliyopita. Na Biblia inasema nyumba ya Farao ikapigwa kwa mapigo makuu kwa sababu ya Sara mkewe Ibrahimu ambaye alipelekwa kwenye nyumba ya Farao. Na Farao ikalazimika asarende, ainue mikono yake na amrudishe yule mwanamke kwa Ibrahim. Akamlipa na Ibrahim fidia ya watumwa na ngamia na ng'ombe na vitu vingi vya thamani kama kumtaka radhi, lakini alishapigwa na mapigo makuu. Sasa hayo mimi sio kazi yangu asubuhi ya leo, nilizungumza hizo sexual transmission curse hiyo last week. Sasa leo ninaendelea na mada nyingine kabisa, nidhamu ya maisha. Na wiki hii tutaangalia mambo ya msingi sana kwenye life in general, maisha katika ujumla wake. Ibrahim kama mwanaume mwenye maono alitumia busara ya kiume alipokutana na watu wasio na nidhamu kama ambavyo nimesema. Na kile ambacho alikifanya Ibrahim kwake ni kitu ambacho wanaume wengi leo hawakifanyi. Na hii imesababisha vifo vingi vya wanaume zaidi kufa na umri mdogo. Na wanaume wengi wanakufa wengi, na wajane waliobaki ni wengi bila waume. Na nitazungumza taratibu, utanielewa tu mambo ya msingi. Ndoto ili itimie inahitaji afya na umri wa kuishi. Una ndoto ya kutumika kama mhubiri, unahitaji afya na umri wa kuishi. Una ndoto ya kufanyika kuwa mfanyabiashara mkubwa, unahitaji afya na umri wa kuishi. Unahitaji watoto wako wasome, wafike university kwa degree ya kwanza na ya pili na ya tatu, university utakayoona inafaa duniani. Unahitaji afya na unahitaji umri wa kuishi. Kila mtu anahitaji afya na anahitaji umri wa kuishi. Na afya na umri wa kuishi una discipline, ndio ile tunayosema life discipline. Na unaweza ukawa na life discipline ya kuangalia ni kitu gani unakula, unafanya kazi kwa kiwango gani, una stress management, unaweza kutawala au kuweza kukava stress zako kwa kiwango gani. Lazima udetermine hiyo habari. Lakini huwezi kuishi maisha yakaenda tu yenyewe. Hapana, hata siku moja. Unahitaji afya na umri wa kuishi ili uweze kufikia kwenye malengo ambayo Mungu anakusudia wewe uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusoma, unataka kuwa profesa, unataka kuwa profesa bingwa wa kupasua moyo, unatakiwa afya na umri wa kuishi. Maisha yenye umri yanahitajika. Na actually kuishi wakati mwingine Waswahili tumeachia majaliwa. Anasema kuishi ni majaliwa, lakini pia kuishi kunapaswa kuchukua tahadhari. Tangu ukiwa mtoto unasikia mama yako akwambia, "We, shuka juu ya meza utaanguka." Unashuka juu ya meza. Unaondoka, unaona moto ni wa rangi ya dhahabu, unakimbilia kwenye moto, unataka ukashike, utaungua. Unaondoka kwenye moto. Ndio kazi ya mlezi ya mama. Rudisha kisu.
Haya yote unaweza ukacommit suicide wakati wowote kama hautapata uangalizi wa kuangaliwa na kuambiwa acha, acha, acha. Sasa baada ya ile acha, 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 acha ya mama, sasa umekuwa mtu mzima, lazima ndani yako uwe na kitu cha acha, acha, acha. Vinginevyo una commit suicide, unajiua kabla ya wakati wako. Na kuna vitu vingine ambavyo lazima uchukue tahadhari. Moja ya vitu ambavyo unapaswa kuchukua navyo tahadhari vya kwanza ambavyo Biblia imeandika, jihadharini na wanadamu. That's the point. Katika kitabu nilichosoma cha Mathayo, Yesu anawaambia wanafunzi wake, jihadharini na wanadamu. Kuna tahadhari nyingi unaweza ukachukua duniani, lakini ya kwanza, jihadharini na wanadamu. Jihadharini ndio imeandikwa kwenye Biblia, imeandikwa jihadharini na wanadamu. Kwa hiyo afya yako, umri wako wa kuishi unaweza ukapunguzwa sana kulingana na wanadamu unaokutana nao kwenye maisha ya kwako. Na Ibrahim alikutana na watu wa Misri wasiokuwa na hofu ya Mungu, wasio na adabu, na wangeweza kumuua, alafu mke wake akachukuliwa na yeye kibarua chake kikaishia hapo. Ndoto ya kuzaa taifa la Israeli ambalo ni ndoto ya Ibrahim na Mungu vingeishia hapo. Jihadharini na wanadamu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, piga tena mbele za Bwana. Haleluya. Sasa nataka kusema nini hapa asubuhi ya leo kwa haraka haraka? Ndoto ili itimie inahitaji afya na umri wa kuishi. Yaani hilo lazima uelewe. Sasa tahadhari ambayo Ibrahim anaichukua kwenye maisha ya kwake ni tahadhari ambayo inamuongezea umri wa kuishi ili kufikia ndoto na maono ambayo amekusudia na Mungu amekusudia yeye kufikia hapo. Na sijajua unataka kuwa mwimbaji mzuri, lazima uwe na discipline juu ya afya, lakini pia juu ya maisha ya kwako. Ndio hiyo tunayosema nidhamu ya maisha, life discipline. Kuna mambo mengi katika life discipline, lakini kwanza tunaanzia hapa. Nilipata juzi kumcoach Professor Janabi wa Muhimbili National Hospital. Alisema hivi, ni vizuri na ni muhimu zaidi kuhakikisha ya kwamba unawekeza kwenye afya na kuweka akiba ya afya kuliko kuwekeza kwenye fedha na miradi na kuweka akiba ya fedha, kwa sababu wakati wa uzee utatumia hiyo fedha zote ulizoweka kwa ajili ya kumaintain afya yako. Kwa sababu kama sasa ukuwekeza kwenye afya, uwe na hakika uko mbele ya safari utakuja kutumia a lot of money kubadilisha valvu za moyo, kwenda India kuwekewa figo mpya, sijui kupasuliwa moyo, sijui kulazwa na kila siku. Lakini kama ungelifahamu juu ya life discipline ukawekeza kwenye afya, itakusaidia kule mbele. Wakati mwingine unapokuwa mzee hauji kutumia gharama kubwa kwenye matibabu, na unakuwa umeweka akiba ya afya, kitu ambacho watu hawakijui. Sasa tunaposema juu ya life discipline, tunataka kuangalia una maono kweli sawa, una ndoto sawa, lakini una tahadhari ya kuishi? That's the question. Ndoto unayo na unaweza kumkaribisha kila mtu kwenye maisha ya kwako, hata anayekuletea msongo wa mawazo, hata anayekuja na poison, hata dream killers, wote unawaleta tu kwenye maisha yako. Biblia inasema jihadharini na wanadamu, nimewatuma ninyi kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu, iweni na busara kama ya nyoka na wapole kama hua. Sasa twende taratibu hapa. Hii tahadhari ya Ibrahim ya kuongeza umri wa kuishi, kuwa na hicho kitu ambacho wataalamu wanasema life span, kuwa na nafasi ya kuishi. Kiukweli hii hekima ya Ibrahim imenishangaza.
Wakati ule Ibrahimu anafanya hiyo plan ya kuishi na kuchukua tahadhari kubwa namna hiyo, mke wake alikuwa a very beautiful girl, lakini hakusita kwa sababu ya value ya ndoto aliyokuwa amebeba. Akamwambia, ukifika huko usiseme mimi ni mume wako, wataniua alafu watakuchukua. Na hii ndio shida, sentensi ambayo wanaume wengi wanaishi, most of them wana family stress, wana stress za financial stress, economic stress, sijui kwenye wana family crisis, wana misukosuko ya kifamilia, wana misukosuko ya kiuchumi, wana misukosuko kwenye ndoa. Yaani wamebeba matatizo makubwa ndani yao, na kimsingi wanaume walio wengi hawanaga tahadhari. Na hata mimi Mungu alikuwa ananifundisha juu ya jambo hili, juu ya tahadhari ambayo Ibrahim aliichukua kwa ajili ya kutimiza ndoto ambayo ipo kwenye maisha ya kwake. Hapa ninataka kumaanisha nini? Nataka kusema hivi, kwa nini wanaume wengi wanakufa? Unasikia huyu amekufa, yule pale amekufa. Mungu alikuwa ananijibu ananiambia, si kwamba wengine wanakufa na umri wao, ni kwa sababu hawanaga tahadhari. Ni kukosa life discipline ya Ibrahim. Na kama kuna mwanaume wa kupigia mstari kwenye Biblia ambaye ameweza kuishi kama role model kwa wanaume ni Ibrahim. Ni Ibrahim. Sasa nisikilize taratibu, utanielewa sawa sawa. Na hata wanaume wengine wakae tu wakijua, pamoja na stresi nyingi za kazi na mambo mengi ulionayo, usipochukua tahadhari utakufa na mkeo pia atachukuliwa. Utaamini. Ibrahim alimwambia Sara, wataniua na watakuchukua. Sasa ya nini? Tafadhali nafsi yangu na iishi. Hilo tu. Nafsi yangu na iishi. Wakati Ibrahimu anamwambia Sara maneno haya, Ibrahimu alikuwa na miaka 75. You know? Kwa busara na kwa tahadhari ya Ibrahimu alikuja kuishi miaka, Ibrahimu alikuja kufa na miaka 175. Kwa maana nyingine, kwa tahadhari hii aliongeza life span 100 year. Miaka 100, 100 years, miaka 100 kwa busara hii ndogo tu aliyoitumia na tahadhari ambayo alichukua. Vinginevyo ange sio watoto wangu wananiambiaje? Watoto wangu wananiambiaje, mzee unaweza ukazima saa yote. Vinginevyo angezima au angekata moto na miaka 75, na mkewe angechukuliwa akiwa a very young girl. Lakini ni busara ya Ibrahim. Sasa wanaume, hamjaamka wanaume. Siwezi kuongea sana kwenye hii public. Tuna chimbo letu mwezi wa 5. Tunaliita Men's Vision Camp. Haya mengine acha tukaongee peke yetu. Tukiongea hapa tutaleta maandamano. Lakini moja ya hoja siku hiyo tunategemea kuwa na kambi ya wanaume. Na tafadhali tukiitangaza jiandikishe haraka. Tunataka kuondoka nje ya mji, tuende porini tukazungumze. Hatuwezi kufa namna hiyo ovyo ovyo. Lazima tuwe na agenda. Tunakufa kufaje ovyo hivi? Tumebeba, sisi ni benki ya mbegu duniani. Tunaondokaje? Tunaacha mbegu, tunaacha dunia haina mbegu. Hivi ukilima shamba alafu ukakosa mbegu, unapanda nini huko? Magugu au kitu gani? Kwa hiyo Mungu akijalia mwezi wa 5 tutakuwa na, tumeita pamoja na wazee wangu wa baraza hapa, tumeita, Mungu alinipa hiyo vision, tumeita ni Men's Vision Camp, kambi ya wanaume ambayo tutakwenda somewhere kuzungumza. Sasa moja ya hoja tutakayokuwa nayo pale ya kudiscuss ni namna Ibrahim alivyoweza kuongeza 100 years, miaka 100. Halafu na sisi tunakufa kufaje kipuzi namna hii?
Yaani hiyo ndio hoja yetu. Sasa tutazungumzia huko, tuna mambo mengi ya kudiscuss hapa. Tuna chimbo hapa la kuchimba. Na moja ya hoja ambayo tutaidiscuss kwa kiwango cha juu na kiwango kikubwa sana ni hili la maisha na kuokoa maisha ya mwanaume, na hasa mwanaume wa Kiafrika, kuokoa maisha ya mtoto wa kiume na hasa mtoto wa kiume wa Kiafrika na mwanaume wa Kiafrika. Tutakwenda wote tu, wale tunaotumia dawa twendeni, wale twende wote huko, tutakwenda kudiskasia huko huko, tuangalie kwenye hiyo men's, hiyo kwenye hiyo camping ambayo tutakwenda kuwa nayo hapo, ambayo tunategemea kuifanya mwezi wa 5. Lakini nataka kuangalia hapa ni kwamba kuna vitu ambavyo lazima you must stop it kwenye maisha yako. You must stop. Kama wakati huu wa Kwaresma, lazima ujue kuna vitu gani ambavyo ni threat kwako. Na hii naongeza general, sio tu kwamba naongea na wanaume, hapana. Hii ni general. Hii ya wanaume tutakwenda kuongelea huko mbele ya safari. Na tutakwenda mbali. Tutafika pale, tutaselect simu zote, tutaziweka kwenye Marlboro. Lakini tutazungumza vya kwetu umo kwenye camping ya wanaume. Never miss it. Sasa in general, tunapozungumza juu ya ndoto ili itimie, inahitaji afya na umri wa kuishi. Unahitaji afya na umri wa kuishi. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kuna vitu gani ambavyo kwenye maisha yako you must stop it. Pengine lazima ustop drinking, lazima uache kunywa. Una ndoto, una mahali unaenda, you must stop alcohol. Lazima uache kunywa kwa sababu ya mambo ambayo umeyaweka hapo mbele ya uso wako. Hauwezi kwenda tu. Hauwezi kwenda bila discipline, never. Lazima uache kiburi kabisa. This Kwaresma, hii ni Kwaresma. Lazima uache kiburi. Unajua kinachokutesa, una kiburi cha uzima, huambiliki. Unaona watu wote kama nyanya mbovu, mpaka wewe mwenyewe unasema hakuna mtu wa kuniambia kitu. Siambiliki mimi, siambiwi kitu, hakuna mtu wa kuniambia chochote, sijali mtu yoyote, mimi ni mimi. Wewe, hii ni Kwaresma, hii ni Kwaresma. Lazima ujue ni kitu gani ambacho kimebeba maisha yako, unachokipenda, ambacho pia kinaua maono na ndoto na karama na huduma na vipawa na neema ambayo Mungu amekupa katika maisha ya kwako. You must stop it. Kama Ibrahimu anaweza kufika mahali pa kusema no, no, no. Sara akasema huyu sio mume wangu, na Ibrahimu akasema huyu sio mke wangu, ni kwa sababu ya dream. Huyu mwanamke huwezi kumdisvalue. Mwanamke mwenye busara. Na ndio maana Biblia inasema enyi wanawake muige ule hekima ya Sara, msijipambe katika dhahabu na vipuli na vikuku, lakini mwe na pambo la ndani. Mumwangalie Sara bibi yenu. We angalia tu. Mume wako hakukutambulisha vizuri kwenye send off. Yaani mmesimama akazungumza, kwa bahati mbaya hakukutambulisha kivile. Angalia unavyoharibu hiyo sherehe yote, na unarudi nyumbani uko kama puto. Yaani umenuna, mwanaume mwenyewe unaowanunia ndio hao wameshaisha, wengi wameshakufa, wako makaburini kule Kimwembe, kule Kinondoni Mwembe jini. Uliyebakia naye wewe hapo ni mabaki. Hawapo wanaume duniani, wameisha. Halafu unarudi yani mdomo uko kule kama wachakubanga. Huku nitambulisha vizuri. Sijui nilijua tu kwa sababu kuna dada fulani alikuwa pale. Kuna dada fulani, nafikiri kwa sababu alikuwa amevaa kimini na mimi nilikuwa nimevaa kitenge. Yaani vituko. Umenionea aibu sasa. Unanionea haya sasa. Nimeunguzwa najua. Nimeisha. Nimechuja. Woi. Yani alikutambulisha lakini hakukutambulisha vizuri. Ungenitambulisha vizuri, ningetaka nisikie na mimi nimetambulishwa. Usiku kucha na mume wako akijaribu hata kusinzia kibao cha mgongoni na mwingine anang'ata na meno. Amka. Unanifanya mimi ni radio. Wewe unafikiri natumia betri.
Huyo hakutambulishwa. Je, Sara ambaye alisema mimi huyu ni kaka yangu, na akaondoka mbele za uso wa mume wake, na bila kwa ajili ya nini? Wana dream ya kuanzisha taifa. Nilienda Israeli, nilienda pale Misri ambako Sara na Ibrahimu waliachana. Sara anachukuliwa kwenda palace, kwenda White House, anachukuliwa na president, na Ibrahim naye anaondoka na maisha yake, anasepa. Unatenganishwa na kila mmoja anajaribu kuangalia dream. Mimi sikuona kama Ibrahim ana thamani, niliona Sara namna alivyokuwa na busara na contribution yake ya vision ya Ibrahim. Unajua, ukimpunguzia mwanaume ambaye ni responsible husband, achana na ceremonial husband. Kama una responsible husband, ukajitahidi kumpunguzia stress, ukarelease yale maugomvi yasiyokuwa na maana, ukamsaidia, una contribute kwenye economy, una contribute kwenye kiroho chake, unaruhusu ile agano la Mungu litimie. Kwa sababu agano la Mungu ni kuzaa taifa. Kwa hiyo Sara alikuwa na nafasi ya kudestroy kabisa hiyo habari ya taifa kuzaliwa lisiwepo. Ninakutaka, nakutaka, nakutaka, na utaenda na mimi, hakuna sikuachi, tutaenda wote, utakufa wote, tutaenda wote, utakufa wote. Kuna hata wakati mwingine mume wako anakuaga na kuambia mimi naenda Safia, yani tutaenda wote, tutakwenda wote, kwenda wote, kwenda wote. Lakini Sara, ile busara aliyokuwa nayo ni busara ya ajabu sana. Na akaamua kumwambia okay, we have a vision, tuna ndoto, tuna mahali tunaenda, Mungu amesema na sisi, Mungu ametuita na mimi najua itatokea. Nikaondoka pale Misri, nikaenda Israel, nikaiona Israel, nikasema Sara, umebarikiwa sana kuliko wanawake niliwahi kuwafikiria. Nilipoona ile dream ya kuzaa taifa, nikaangalia zile blessing zilizoko pale, nikaangalia namna Mungu alikuwa amebeba plani. Kwa hiyo plani ingeweza ikaharibiwa na vitu vidogo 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 kwenye familia, vidogo vidogo tu kwenye familia. Unanionaje? Sijui unanifanya nini? Sijui unanionaje? Yaani hivyo. Lakini Sara alikuwa alikeep quiet na akawa na unyenyekevu na akaishi maono na ndoto ambayo Mungu alikuwa ameweka kwenye maisha yake. Kwa hiyo you must stop. Lazima uache manunguniko. Kuna watu Mungu wananungunika Kristo Mwokozi. Yeah! Akianza kunungunika hapa anawasha jiko la mkaa linazimika kwa manunguniko. Mimi sijui. Nilikosea. Sijui. Mungu ndiye anajua. Si nilitoka wapi? Yeye, hivyo. Lakini stop it. Na kilichowapeleka Misri sio utalii, njaa. Life. Sasa kama Ibrahimu aliona njaa na amebeba agano la Mungu, life challenge is there always. Mashaka na changamoto za maisha ziko pale, hazichaguagi mchungaji Kimaro au nani. Unajua kuna watu wengine wanaamini ya kwamba ukikaa yani hivyo, maisha ni maisha na imani ni imani. Na si kwamba we are an angel, si kwamba sisi ni malaika. No. Challenge is there. Usifikiri wewe ndio unapita kuliko wengine. Sasa wewe unapita wapi? Kuna wanaume walioko hapa ambao walishaona njaa mpaka wakatoa wake zao wakaolewa mbele yao. Hakuna. Kimsingi sisi we are so much favored. Sisi tumeneemeshwa na tunaishi kwenye neema kuliko hata Ibrahim. Sasa una vichallenge vyako vidogo vidogo hapa ambavyo bahati nzuri jioni ukirudi una matembele, una ugali wako vizuri, unapiga mihogo yako, unalala kwa amani na umeamka asubuhi ya leo umekuja kanisani, halafu nafikiri una challenge. Wapo watu ambao walikutana na changamoto ya kuamua kufa au kuishi, na ni maamuzi magumu.
Na maisha ni juu ya maamuzi magumu unayoweza kukutana nayo. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninamaliza nikisema kuna mambo mawili. Ili ndoto itimie, unahitaji afya na unahitaji maisha, umri wa kuishi. Na haya ni maamuzi ambayo namna unavyochukua kwenye maisha ya kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba usimame. My time is over. Inua mikono yako, nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa amani, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako walioko hapa, kila mmoja kwa jina lake. Ninamfunika mtoto wako huyu kwa damu ya Yesu Kristo.